Ukikaa naye Mkubwa Fella anasemaje kuhusu afya yake?
Mkubwa Fella kama hivi tunamwambia, tunamtia moyo mwanangu kwamba bana, dunia inazunguka na kwenye mazingira ya kawaida kwamba binadamu kupata matatizo hapa na pale ndo somo, au sio bana? Na vile vile kuumwa kama hivi ni ibada. Kwa hiyo usichoke sana, usisikitike, kila kitu kinawezekana, kwa sababu kama alivyosema Afande Sele pale, Mkubwa ni mtu ambaye anawatia sana watu moyo, kwa sababu hata mimi binafsi nishakuwa na mazonge yangu na mazila yangu mengi tu, lakini nikifika kwa Mkubwa nahisi kama nimepona au labda kama matatizo yangu yashaisha. Kwa hiyo napambana nayo kutokana na maneno yake. Kwa hiyo na mimi natembea mule mule alivyokuwa anafanya yeye. Kwa hiyo nafanya shughuli zangu, napita, nampa moyo nilichokuwa nacho sina. Sometimes kuja kumuona mgonjwa sio mpaka uwe na kitu, unajua. Sasa huenda watu wengine wakawa wanaogopa kuja kumuona Mkubwa kwa sababu labda wanahisi labda mimi 2000 sina, 3000 sina, 4000 sina. Mkubwa mzungu wa roho, wewe njoo hata kama dala una. Ukija Mkubwa anakupa tano, anasemaje baba? Na kwa limeisha hilo.
Okay, umesema mmefanya wote kwenye mambo ya entertainment.
Yeah.
Wasanii, kuna wasanii kama Yamoto na wengine wengi ambao Mkubwa amewasaidia sana.
Ndio.
Ushirikiano wao vipi toka Mkubwa awe na hii hali kwenye machangamoto ya kiafya?
Ushirikiano wao upo, baadhi wana support hapa na pale, tunawasiliana nao. Ndio kama hivyo. Unajua kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwenda kumwangalia mtu ambaye ana changamoto kama hivi, inatakiwa naye Mungu naye akuongoze, unajua. Sometimes unaweza ukawa nacho, ukawa na muda, lakini mambo yakawa mengi. Ila tunaombea Mungu wapate moyo, wapate kukumbuka, waje kumuona mzee wao. So mpaka awe na hali mbaya kabisa ndo aje tena mtu, inakuwa haipendezi.
Okay.
Ila sasa hivi kama wananiona na wananisikia, mzee wao yuko vizuri, anaendelea fresh. Kwa hiyo waje, kipindi hiki ndio kizuri, unakutana naye mwenyewe, nyote sikawatambua.
Mm.
Kwa hiyo ndio vizuri ukija najua huyu mwanangu, huyu mwanangu, huyu mwanangu, huyu fresh. Hata yeye mwenyewe anafarijika kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi Mkubwa hapa hahitaji labda mambo mengi. Hata dokta kashauri kwamba Mkubwa sasa hivi haonane na watu wake wa karibu, yani apige story, acheke, afurahi. Kwa na yeye nayo ni tiba hiyo pia. Lakini sasa watu wake wa karibu wote wakiwa wako mbali hawaji, huyu binadamu unajua. Si umeona nyumba ilikuwa kubwa hii? Sometimes sipo, watoto hawapo, wife naye hapo hayupo, shemeji yetu anakuwa yuko mpweke unajua. Sasa anavyokuwa anamuona leo Madii, leo kamuona Chege, leo kamuona sijui Daz Nundaz, nani nani, sijui kakaangu nani afande pale, naye anafarijika unajua. Sasa hii mkija kwa pamoja hivi inakuwa nzuri, lakini hata mtu mmoja mmoja akijiibia kwa wakati wake. Leo kaja huyu, kesho kaja yule, kesho kutwa siku mbili tatu kaja huyu, naye anakuwa anaona ana watu, kwa sababu Mkubwa kama mnavyojua alipambana sana ujue kuwapambania watu.
Of course.
Kuna time hapa shemeji yangu hata kuna mahitaji alikuwa anataka Mkubwa awezeshi, lakini anapambania vijana wake waliokuwa mtaani. Nyote mnajua, au sio bana? Sasa wale wale vijana basi hata kama kikubwa hawana au hawajapata hata hai, basi nao ina shida gani sasa?
Haina shida.
Waje tu kumsalimia mzee wao.
Mm.
Mimi ni
Na Mudikei,
Hapo hapo, sorry kwanza kidogo.
yes.
Kwenye hilo hilo, wewe umeongelea mambo ya entertainment na umefanya naye kazi.
Yeah.
Tunafahamu ameingia hadi kwenye mambo ya siasa.
Ndio.
Aliwahi kutamani siku moja kuendeleza zile harakati za Mkubwa na wanaye, labda hata wewe umsaidie au mtu mwingine, lakini wale vijana ambao walikuwa wanakusanya huku Temeke waendelee na muziki, lakini wapate uangalizi chini yake.
Ndio. Ndio.
Hiyo vipi?
Yaani vipi?
Kwamba aliwahi kutamani siku moja umshikie mikoba ya kuendelea kuiendeleza Mkubwa na wanaye.
Yaani Mkubwa ni mipango yake, viatu vyake ni vivae mimi. So labda majukumu yake na alishanipa tayari. Gabi Mtanzania anajua. Unasemaje Mkubwa? Iko hivyo yani. Kwa hiyo yani Mkubwa mikoba yake yote. Unasemaje shemeji?
Ndiyo.
Mkubwa mikoba yake yote alikuwa ananikabidhi mimi na kasha nikabidhi tayari.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nasubiri tu hapa na pale, Mkubwa Mungu ajalie aendelee na mambo yake ya siasa, basi mimi nisongeshe kwenye mambo mengine. Na inshallah tutafikia malengo.
Mudikei, wewe ni mtu ambaye unakaa naye sana karibu Mkubwa, na kwenye mitandao imeongeleka mambo mengi sana, na ukikaa naye Mkubwa ukimwambia vitu vinavyoendelea kwenye mitandao, ye majibu yake huwa yanakuwa nini?
Yeah. Ndio. Ndio. Kwanza hapendi hivyo vitu. Mkubwa tangia zamani maisha yake yote, hata yeye mwenyewe kwenye peji yake ukifuatilia akiposti kitu anakiacha kama kilivyo. Wewe ukija na bando lako la 2000, 3000, la 5000 umekopa, umecomment ajibu. Kuona yeye mwenyewe pia anatushauri sana na anatusisitiza mambo ya mitandao tuachane nayo, kwa sababu mitandao ujue kila mtu ni mwandishi wa habari. Si unajua huyu anasema hivi, ana comment hivi, mwingine anaweza comment kitu kwa Kenya, kwa Uganda, kwa wapi, anaongea chochote. Si unajua vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo yeye mwenyewe anashauri kwamba hivi mambo ya mitandao achane nayo, tupambane kwanza na afya, Mungu ajalie, mambo mengine tutajua mbele ya safari.
Tuachane nao. Sawa, tumsikie shemeji kidogo.
Yeah.
Asante sana.
Ndio, tumejua umepambana namna ambavyo wengine hawezi kuona. Una neno gani kwa wasanii wakongwe ambao leo wamejitokeza kuja kutoa pole, lakini pia kumuona mzee wetu?
Mi napongeza sana, nashukuru sana kwa kuja, kwa sababu kwanza sijategemea kama tafika kutokana na hayo maneno ya mtandaoni huko. Hayo maneno sio kweli. Mimi mume wangu na namfanyia kila kitu na yupo hapa, anaweza pia hata akaongea. Yaani kila kitu nahakikisha kitu kimekaa sawa nyumbani, ndio mimi naenda kazini. Kwa sababu mimi hapa ni baba, ni mama kwa kila kitu. Kwa hiyo lazima niende kazini. Kwa sababu kuna mahitaji ni mengi, unajua tena mambo mengi ya mgonjwa, unaona mahitaji ni mengi sana. Nisipoenda kazini, yani hata umeme hautowaka hapa ndani. Ni hilo tu. Kwa hiyo Wakongwe naambia ni kwanza nashukuru sana, asanteni.
Okay, wasanii unawaambiaje wakongwe?
Nimefurahi sana mmekuja kumuona mkubwa, mkubwa akawasaidia sana, mmesaidiana huko. Mimi mume wangu na miaka naye 27. Kwa hiyo najua alipoanzia. Kwa hiyo karibuni sana.
Sweet Fella, kuna vitu vingi sana vimeendelea mtandaoni,
Sawa, uliwahi
Ndio.
wengine vikikuelezea wewe kwamba muda mwingine unamwacha mzee umpi tiba na vitu kama hivyo. Ukikutana na vitu kama hivyo,
Saidi mwenyewe kacheka kwanza.
mzee mwenyewe kacheka.
Ndio.
ukikutana na vitu kama hivyo, unawezaje kukabiliana navyo na ukweli ni upi?
Ukweli upo hivi. Mimi kwanza ni mfanyabiashara. Na biashara zangu ni za starehe, na baa, na saluni, na duka. Unaona? Hivyo vitu vyote lazima mimi niwajibike. Muda ninayemwacha kuanzia saa 10 ambayo ndo naingia kazini. Mume wangu hapa na mwanangu na wafanyakazi wangu na yani wapo kama 4 5 hapa ndani wanamwangalia. Na mimi siwezi kuondoka, narudia tena. Mpaka nahakikisha mume wangu kashakula, kashakaa sawa, ndo namwacha hapa nyumbani. Naenda kwenye mahangaiko yangu. Kwa hao wa mitandao hawajui ninachopitia mimi, hawaelewi. Kwa hiyo mimi naacha tu waongee. Mungu mwenyewe ndo anajua. Mimi ni mume wangu miaka mingi, miaka 27 sio mchezo. Unaona? Kwa hiyo siwezi nikamwacha mume wangu apate shida, mimi labda naenda kuzuula huko kama wanavyosema. Hilo hapana, nakataa.
Na ukikutana na comment za namna hiyo, unakabiliana nazo vipi wakati unamhudumia mzee?
Nanyamaza tu kwa sababu nanyamaza tu.
Sahihi. Kimya ni jibu.
Kwa sababu mimi ndo ninajua nafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo nanyamaza tu, napita.
Kuna kipindi uliwahi kuandika mtandaoni ukidai ya kwamba wasanii wamemwacha na wamewasaidia. Of course sisi ni mashahidi ya kwamba mzee kawasaidia wasanii wengi sana.
Ndio.
Ile hali ilikuja ni kwa kweli watu walimtenga mzee, na baada ya pale ilikuwaje?
Baada ya pale niliongea vile, sio kama niliongea kwa ubaya. Sijaongea kwa ubaya, niliwakumbusha tu kwamba kuna mzee yupo. Unaona, sijaongea kwa ubaya wowote. Sijaongea kwa ubaya wowote kama walivyofikiria. Niliwakumbusha tu watu walijisahau. Kwa hiyo niliwakumbusha mzee Fella yupo jamani.
Yeah.
Na ikuharibu uhusiano wako labda na WCB, kwa sababu ilionekana kama mbona Diamond alikushika mkono, lakini watu kama walikuja wakachochea na nini.
No comment.
No problem.
Yes.
Sawa, unatamani kuwaeleza Watanzania hali ya mzee ya kiafya sasa hivi kwa matumaini walionayo?
Mume wangu sasa hivi hajambo, nashukuru Mungu anaendelea vizuri kabisa. Kwa sasa kusema kweli Mkubwa Fella karudi. Hata huko ma Instagram ana like, anafanyeje, anafanyeje, yupo vizuri tofauti na mwanzo.
Yeah.
Anatumia simu mwenyewe.
Anatumia mwenye simu.
Nice.
Daktari anasemaje kuhusu yeye kuendelea na shughuli zake binafsi?
Yeah.
Daktari anatakiwa huyu awe anafanya mazoezi na watu awe anaonana nao watu tofauti tofauti.
Yeah.
Asiwe mpweke. Asiwe ndani tu.
Basi mitambo yako
Tambo hilo. Full. Full.
Asiwe ndani tu, anatakiwa mazoezi. Yaani mazoezi ndo sana. Naamka saa 10 nampeleka mazoezini airport kwa nani majumba 6.
Yes.
Anatembea.
Sasa hivi Mwenyezi Mungu anajalia anaanza kutembea na miguu, anaenda.
Nice.
Na wamesema baada ya muda gani anaweza akawa sawa labda kwa
Yaani kama miezi 6 nikifululiza mazoezi. Wanasema huyu lazima atembee. Sababu tulipotoka napo mbali mpaka amefika hapa, mkubwa sasa hivi anaongea na nyinyi, halikuwa hajitambui chochote.
Ni kweli.
Madam Sweet Fella, Mkubwa ni mmoja kati ya watu ambao muziki ni maisha yake ya kila siku.
Yeah.
Haijalishi anaumwa au nini, lakini yeye ni muziki.
Ndio.
Umeona mkubwa tu unaona muziki.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho anakizungumza kuhusiana na masuala haya ya muziki, pamoja na kuwa anaumwa na nini, kitu gani amekisisitiza?
Kikubwa anachosisitiza ananiambia mimi kwamba nisiwajibu watu kwenye mitandao. Yeye ndo anajua. Kwa hiyo nisiongee sana kwenye mitandao. Yaani hata nani waandishi nyinyi mkinipigia simu sometime Nisifanye hivyo, hapendi.
Usifanye hivyo.
Kwa sababu akiingia kwenye mitandao anaona. Kwa hiyo anakuwa anajisikia vibaya.
Kweli.
Wanavyoongea tofauti. Unaona? Na mimi ninavyoishi naye, light angekupo labda mimi ndo namtesa. Huyu ana watoto wakubwa.
Afya yake inaonekana ni nzuri.
Hana hata kidonda hata kimoja.
Leo tunamwambia mkubwa afanye diet kidogo.
Yuko vizuri sana. Unaona? Ana watoto huyu.
Sasa mtu anaweza kumkuta kama hivi kweli mkubwa.
Watoto ni wakubwa. Umeona?
Kweli kabisa.
Ningekuwa labda namfanya vibaya. Na maana Sabrina atakuwa anafurahia babake mimi niwe namtendea vibaya.
Hapana.
Hatufurahia. Kwa hiyo mkubwa huyu hapa anaongea, kwanza angesema mimi mke wangu simtaki. Hata nyie hata mmoja angesema jana nataka kuongea labda na mtu yoyote. Mimi mke wangu ananitesa, sitaki kukaa hapa, nitoeni.
Au angeonyesha ishara.
Yoyote yupo hapa.
Na hiyo ndio ilikufanya uache kuposti posti vile.
Ndio.
Watanzania wajui. Sijui kama familia mtatamani kueleza Watanzania issue sababu ya ugonjwa ilikuwa ni nini, kwa sababu Watanzania wafahamu na ilikuwa inawapa maswali. Tunasikia mkubwa anaumwa, tufahamu anaumwa nini na nini. Nyie kama familia mtatamani kushare kwamba alipitia shida gani ili Watanzania wajue. Huenda wengine walishindwa kuguswa kwa sababu walikuwa wajui mkubwa anapitia nini.
Ni kweli. Hilo swali zuri. Kwanza mume wangu mimi hajaanguka kama unavyosema ameanguka. Hajaanguka. Mume wangu mimi nikaamka tu saa 11, anataka kwenda toilet, mguu kakataa. Umeona? Pale pale akasimama. Ananiamsha, mke wangu, mke wangu. Naumwa. Mimi naambia bwana, wewe mimi na usingizi, ilikuwa saa 11. Nikamwambia unanizingua kwa sababu tumekaa vizuri usiku. Unaona? Naumwa mimi. Kuangalia hivi kweli kasimama tu. Kwa mguu kakataa. Kwa hajaanguka. Ehe. Ilivyobidi pale sasa nikabidi niwaamshe nani watoto wangu waje juu kule. Maana tulikuwa juu kule. Gorofani kule. Kabidi sasa kumshusha chini issue. Unaona, kabidi sasa nimshike hivyo hivyo na watoto wangu tukamshusha chini. Nilipomshusha chini basi nikamwita kuna dokta mmoja hapo pembeni hapo aje kumpa huduma ya kwanza. Akapewa huduma ya kwanza, tulipomaliza hapo nikampeleka hospitali ya Zango Chamazi. Ehe, hospitali ya Zango nikawajulisha ndugu baadhi baadhi wakaja pale hospitali pale kashindikana, tukakaa kama siku tatu, tukaenda Muhimbili. Muhimbili tukaenda Mloganzila. Nikapigiwa simu Mloganzila, tukaenda no hospitali ya TMJ. Tulipokaa pale mwezi mmoja ndio tukaenda India. India tumerudi. Basi tulivyorudi sasa hivi ni nani zake ndio nafanya huko airport na TMJ mazoezi ndio tunafanya huko.
Sawa, Watanzania wataona hii watasema sisi tuko mbali, lakini tunatambua mchango wa vipaji ambavyo ameviinua, ajira ambazo ametengeneza, tunatamani tusapoti au tushirikiane na familia kwenye namna yote. Familia, kuna kitu ambacho mnahisi mnahitaji au msaada wowote wa kuendelea kumsaidia mzee wetu akae sawa, kwa sababu ukimwongelea Fella umuongelee familia yenu, ni mtu amesaidia jamii, ana watu wengi ambao huenda na wenyewe wanatamani kurudisha fadhila. Ninyi mnalipi kama familia?
Sisi kama familia, mi mazoezi tu mume wangu. Yaani mazoezi. Yaani tiba kubwa ni mazoezi. Hiyo tu.
Okay, ambapo sasa ni
Hapo kwenye mazoezi labda ulikuwa unahitaji vifaa vya mazoezi au vitu gani vya mazoezi?
Kama mtu ana vifaa pia ni vizuri.
Sio mazoezi.
Sababu nafanya kwa Dr. Mandai airport. Unaona kila siku kule ni uwezeshaji, kila siku ni 60,000.
Vifaa na maana anaweza akafanya hapa.
Akafanya hata hapa nyumbani. Kikubwa ni mazoezi.
Hilo ndio kubwa.
Yaani ni mazoezi tu kwa sababu
Hilo lingekuwa
Yaani kwenye mazoezi kidogo nilikuwa naomba nitoe neno. Kwa sababu ndo muda mwingi mimi nakuwa kama dereva wake. Kwa hiyo kwenye mazoezi hapo,
Sogea hapa karibu na mic.
Sogea kwenye mic.
Sogea hapa kaka.
Kwenye mazoezi ambacho tulikuwa tunahitaji, kwa sababu wanatumia usafiri, mafuta, kama unavyojua sasa mafuta yamepanda bei. Mafuta, gari yake inahitaji service. Kitu kikubwa ambacho kinatuumiza upande mwingine. Madawa, Na kule tunapoenda na kuwa analipa kwa siku, kwa day. Ndio hivyo tu. Labda tukipata hivyo itakuwa vizuri. Ambavyo vinatukwamisha kwa siku nyingine.
Mimi bado nabaki pale, nasemaje? Hiyo si unamaanisha anavyovifuata huko. Je, kwa mfano hivyo vifaa akivipata hapa nyumbani, yani yeye kama yeye binafsi akivifanyia hapa nyumbani,
Tukivipata vizuri, lakini lazima tupate dokta.
Ambaye ndo atatoa
ambaye anamtrain,
Wa training.
maelezo.
ambaye anamtrain,
Lazima apate dokta. Sababu ugonjwa wake lazima apate dokta.
kwa lazima awe anaenda kule.
Hata tukipata vifaa, lakini lazima tupate dokta anakuja.
Basi nafikiri hilo ndio watakao represent vizuri hapo ili tuondoke na hilo.
Basi ndio hiyo.
Ndio.
Kwa sababu mada
Tukipata vifaa itakuwa vizuri, lakini tupate na dokta.
Nafikiri Shemu ulizungumzia hilo la vifaa hilo nini na dokta, nafikiri hilo ndio kubwa la tuondoke nalo.
ungezungumzia sasa mada.
Kitu kikubwa kinachoumiza familia ni hiki na hiki na hiki na hiki.
Sahihi kabisa.
Mafuta, usafiri.
Tungepata hiki na hiki na hiki.
Mimi naambia Watanzania kitu ambacho kinahitajika hapa kwa mgonjwa ni vifaa. Unaona kama tutapata dokta, kama kifaa kikinunuliwa ikija hapa nyumbani itakuwa ni vizuri, kwa sababu vifaa ndo muhimu wa mazoezi ya mzee.
Na daktari.
Na daktari pia awepo, kwa sababu hatuwezi kufanya sisi bila daktari.
Sahihi.
Ndio hicho.
Na kuna mtu ambaye anaguswa na Said Fella moja kwa moja, kwa maana labda yeye yuko Mbeya, yuko Arusha, anataka kutoa chochote kile kwa ajili ya kuweza kumsupport Said Fella aweze kusimama tena na kuendelea na kazi zake.
Ndio.
Labda mchango wake anaweka kwenye nini?
Kwenye namba yake kuna akaunti namba yake pia anaweza akamtumia.
Namba yake ni ngapi?
0712 0713 30 95 96.
Umesahau.
0713 78 14 14 mkubwa 14 14.
Jina linatokea?
Saidi Hassan.